Why this university? Tumeelewana eh? Brother amesema kwa sababu ya research. Yeye amefanya research. Ah, okay. Unaposema nimefanya research, maana yake there is a comparison, si ndio? Ya chuo hiki na chuo hiki. Mimi nimefanya research ya chuo ninachotaka kwenda. Okay. Inawezekana the answer ikawa ni research. Mwingine alisema why this university? Jamani, why this university? Wewe ulipo, why that university? Nimechagua hiki chuo kwa ukweli, nimeangalia historical background specific kwa course ambao mimi nitasoma. Unawezekana ukawa unaenda kwenye chuo, hiyo kozi ndio unaenda kuanza nayo wewe, ila hicho chuo kina experience ya miaka 100, ila hiyo kozi ndio unaenda kuanza nayo wewe, si ndio? Manake nimejaribu kuangalia historical background ya hiki chuo specific kwa kozi ninayotaka kwenda kusoma. Why that university? Nimejaribu ku double check kuhusiana na swala la accreditation of the university. Why accreditation? Kwa sababu some of the university they are not accredited. Nini maana ya accreditation? Hiki chuo kinatambulika? Hiyo kozi inatambulika? Sio chuo tu, hiyo kozi inatambulika? Hiki chuo kinatambulika? Sasa kutambulika inaweza kuwa inatambulika na accreditation board. Kwa Tanzania tunaye kama TCU, tunaye kama Nacte, tunaye kama VETA, lakini for higher education tunaye TCU. Kwa wale wanaokwenda for Nacte ama kwa technical education, sisi kwa Tanzania tunao Nacte. Je, hicho chuo kinatambulika na accreditation board? Halafu if yes, je, kozi ninayokwenda kusoma inatambulika na professional board? It might be accreditation board inatambua, lakini professional board haitambui hiyo kozi. Tumeelewana eh? Je, hiki chuo kinatambuliwa na professional board? Nini maana yake? Kwa mfano wake, kwa Tanzania chuo kinaweza kikawa kinatambuliwa na TCU, lakini kozi ya pharmacy, Pharmacy Board of Council ama Pharmacy Council ikasema no, sisi kozi hii katika chuo hiki hatujajiridhisha. Utamaliza utapata cheti, wao kama professional board watakudisqualify. Kwa kuna utofauti wa registration ya vyuo vikuu. Unaweza kutambulika, chuo kinatambulika. Kwa mfano kama ni India, chuo kiko under UGC, University Grant Commission, but hiyo kozi unaosoma professional board, kwa mfano Board of Pharmacy in India, do they recognize hicho chuo kimepewa ithibati ya kufundisha kozi hiyo? Sasa wanafunzi na wazazi, maadamu ni nje ya nchi, wao wanasema chuo kinatambulika. It's okay ndugu zangu, kwani kuna vyuo vingapi Tanzania vimekuwa vinatambulika? Lakini katika usimamizi wa Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kuna vyuo vingapi vinatambulika tunaona vinazuiwa kuchukua udahili? Ama hamuoni? Ama hamuoni?
Mnafikiri vyuo vinavyozuiwa kuchukua udahili ni kwa sababu havitambuliki? Vinatambulika. Lakini inawezekana chuo kikatambulika mwaka huu kuchukua udahili, mwakani kikazuiliwa kuchukua udahili. How sure you are kwamba the university unaokwenda inaruhusiwa kuchukua udahili? Haya mambo kuwa nayo kichwani. Sisi jukumu letu ni kukufeed haya mambo.